Habari za wakati huu mpendwa msikilizaji wa MAUYATV Online. Ni matumaini yangu hu buheri wa afya kabisa. Kwa majina naitwa Louis Didani. Ungana nami ninayekuletea habari kuhusu ukweli wa ndege ya Marekani iliyotua Tanzania hivi karibuni. Habari kamili. Marekani imesema ndege ya jeshi la nchi hiyo iliyoegeshwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere imeleta mahitaji muhimu ya ubalozi wa nchi hiyo nchini Tanzania. Marekani pia imesema ndege ya jeshi la nchi hiyo yenye aina ya C-17 Globemaster iliyoegeshwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere imeleta mahitaji ya muhimu ya ubalozi wa nchi hiyo nchini Tanzania. Ndege hiyo ambayo kwenye bawa lake la nyuma ina bendera ya Marekani, chini yake ikiandikwa herufi AMC. Picha zake zilianza kusambaa mitandaoni kuanzia Julai mosi, ikiwa katika uwanja huo uliopo jijini Dar es Salaam. Akizungumza na MAUYATV Julai 3, ofisa wa balozi wa Marekani Michael Pryor amesema ni kweli ndege ya Marekani huwa inakuja kila mwaka kwa nyakati tofauti tofauti kushusha mahitaji muhimu ya ubalozi wa Marekani hapa nchini na kwingineko jirani. Bila kuyataja mahitaji hayo, Pryor amesema huenda ndege hiyo ikaondoka kesho baada ya kukamilisha ushushaji. Katika mitandao ya kijamii, baadhi ya watu waliohoji ujio wa ndege hiyo bila majibu, na wengine walijibizana kuwa huenda imeleta chanjo ya corona, yani COVID-19, baada ya serikali kuruhusu uingizaji wa chanjo hizo kwa jumuiya ya kimataifa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele au button nyekundu kujiunga na chaneli yetu.